Unajikuta Shah Rukh Khan, kumbe ni Mnyakyusa wa Kyela tu. Ni maneno ya Diamond Platnumz, ambapo msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania na Afrika Diamond Platnumz ameweka comment kwenye ukurasa wa Rayvanny baada ya kuachia wimbo wake wa Omama Tetema remix aliofanya na wasanii wa India. Diamond ameacha comment kwenye page ya Rayvanny, ameandika unajikuta Shah Rukh Khan, kumbe Mnyakyusa tu wa Kyela. Rayvanny akamjibu Diamond Platnumz, hahaha, tulia saizi naondoka kama SRK. Aliweza kufunguka, aliweza kuzungumza maneno hayo Diamond Platnumz baada ya Rayvanny kuweza kuachia wimbo huo ambao ni remix, ambao wimbo wa Mama Tetema alifanya na wasanii kutokea India, na wimbo huu ukaweza kuvunja rekodi mbalimbali za wasanii kutoka Afrika Mashariki na Kati. Kwanza kwa kuwa wimbo ambao umetazamwa na watazamaji wengi kwa muda mfupi, yani saa moja, lakini pia ukawa umetazamwa kwa muda mfupi, yani wa siku moja, kuwa na watazamaji wengi zaidi. Na Diamond akiacha comment hiyo na kudai kwamba unajikuta ni Shah Rukh Khan, kumbe ni Mnyakyusa wa Kyela tu. Hii yote imekuwa ni kutokana na wasanii kuweza kuwa wanataniana. Ikumbuke kwamba wimbo wa Mama wa Tetema una takriban miaka zaidi ya 6 toka ulivyotoka wimbo huo, lakini mpaka sasa umeweza kutoka kama remix, na hiyo ndio remix ambayo imeweza kufanya vizuri zaidi. Ikumbuke kwamba kabla hiyo remix ambayo imefanya na Rayvanny na wasanii wa India, alifanya wimbo huo remix pamoja na msanii mmoja kutoka Colombia, ambapo nayo iliweza kumpeleka mbele zaidi, lakini haikuweza kufikia hapo alipofikia, na ndipo ambapo Rayvanny akaamua kufanya remix nyingine kwa kudai kwamba yeye atafanya remix nyingi tu na wimbo ni wa kwake, hamna mtu wa kuweza kumpangia. Na ndipo ambapo Diamond akaweza kumshushia comment hiyo kama ni utani kwa wasanii ambao wanataniana, na ukizingatia kwamba Diamond ndiye ambaye alimkuza Rayvanny.